Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Mwanavumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Na mambo yanazidi kuwa mazuri kama unavyojua kwa sasa pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara, timu zetu zote zinazidi kujiandaa kwa maandalizi makali na mazito ili kuweza kuangalia nani anaweza kafanya nini na nani anaweza kaambulia nini. Kama unavyojua ligi inachezwa takribani mwaka mzima, ambapo inaweza ikajulikana nani anakuwa bingwa na nani anakuwa msindikizaji. Naam, baada ya wale tunazungumzia mabingwa mara nyingi sana wa soka yetu ya Ligi Kuu Tanzania Bara, yani Da Young Africans ambao ni mabingwa takribani mara 27, ni kwamba wametangaza kwamba katika ile inayoitwa wiki ya wananchi, siku ya Yanga, yani tunazungumzia siku ya Yanga watacheza mechi ya kirafiki dhidi ya AS Vita. Kama unajua AS Vita ni miongoni mwa vilabu vinavyotokea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambao walifanya mazuri sana katika michuano ya CAF Champions League. Kama unavyojua ndio timu pekee ambayo ilikuwa ni miongoni mwa timu zilizoisumbua sana timu ya Simba ya Dar es Salaam baada ya kuwachambanga kijiji cha magoli, yani tunazungumzia magoli 5-0 kule kwao. Sasa siri imefichuka kwa nini AS Vita inakuja kukipiga na Yanga. Wengi wanasema baada ya Wanavumbua TV kupeleleza na kuulizia ni kwamba wale wachezaji waliohusishwa kujiunga na Yanga, yani tunazungumzia Fabrice Ngoma na yule Jean Marc Makusu, wanakuambia inawezekana ikawa siku hiyo ndio wakatangazwa rasmi, yani wanasema yule Jean Marc Makusu akatangazwa rasmi kuwa mchezaji wa Yanga, kwani siku hiyo ndio ambayo AS Vita.